Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkuu wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, Mhandisi Zephania Chaula amezindua soko la madini ya vito kwenye mji mdogo wa Orkesumet. Soko hilo linatumika kuuza na kununua madini ya vito ikiwemo ruby, green tourmaline, green garnet, tanzanite na mengineyo. Mhandisi Chaula akizungumza wakati akizindua soko hilo amewataka wafanyabiashara na wachimbaji wa madini kutumia soko hilo kuuza madini na kulipa kodi ya serikali.
Inahamasisha uwekezaji katika shughuli za uongezaji thamani madini ili kukuza mchango wa sekta hiyo katika pato la taifa. Hiki ni kifungu J. Sasa hapa tunachohimizwa ni uwekezaji wa viwanda badala ya kuuza madini ghafi nje ya nchi. Ni vema tukauza sasa vitu ambavyo vimekamilika, yaani vimechakatwa, vimefika mwisho. Hili ndilo Chama cha Mapinduzi kinaiagiza serikali. Mfano mojawapo wa kiwanda ni cha bwana mmoja anaitwa Godi Mwanga, au jina lingine mtaita Godi Charity, nadhani wote mnafahamu. Ana kiwanda pale cha graphite na sasa hivi anauza ile graphite nje ya nchi, na sisi kama serikali tunapata kodi nyingi sana kupitia kiwanda kile. Kwa hiyo tumpe hongera nyingi sana Godi Mwanga. Sasa najua wako na watu wengine ambao wenye nia njema ya kutaka kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata madini. Serikali inawakaribisha sana. Sisi tutakachofanya kama serikali ni kuwawekea mazingira wezeshi, mazingira bora ya kuanzisha viwanda vyenu. Tunawakaribisha sana. Kama mpo, jitokezeni kwenye ofisi zetu, ikiwepo ofisi hii sasa, kuna ofisi ile ya Mererani, mjitokeze tuwasaidie ili muweze kuwekeza kwenye viwanda.
Mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini kutoka mkoa wa Manyara, Marema, Justin Nyari, amempongeza mkuu huyo wa wilaya na ofisi ya madini kwa kuhakikisha soko hilo linafanikiwa kuanzishwa ili kutimiza agizo la Rais Daktari John Pombe Magufuli.
Na wasaidizi wake mkiwepo nyie. Kwa kuwa mheshimiwa kwa nia njema kabisa amependezwa kuona kwamba kwanza kuwasaidia wachimbaji wote wakiwepo wachimbaji wadogo, lakini kimsingi kuona haitoshi tu wachimbe vizuri na kuondolea baadhi ya kodi, lakini aliona pia umuhimu wa kuwaletea masoko karibu ambayo ndio haya pamoja na ile ambayo leo unalizindua kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nina imani kabisa kwamba yote yanafanyika kwa sababu ya mwongozo wa serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, kitu ambacho tunaamini kabisa timu ya mpira wa miguu ikiwa na wachezaji 11, wachezaji 11 wote wakicheza vizuri kwa ushirikiano, tutafanya vizuri. Tunaamini kabisa ndugu zangu kwamba tutafanya vizuri kuhakikisha kwamba yale ambayo Mheshimiwa Rais ameona tuyafanye kwa faida yetu na nchi yetu kwa ujumla, tutaendelea kuyafanya. Mheshimiwa, soma alipake sana pa kuongea, lakini niombe niseme kwamba ili tuweze kwenda vizuri zaidi na kupongeza zaidi, lazima tuhakikishe kwamba kipindi hichi kinachokuja hapa karibuni tuna uchaguzi. Basi niombe tu kusema kama mkereketwa pia wa chama hicho ambacho ndio chama tawala na chenye ilani ya yale yote yanayotekelezwa, kwamba basi tuone uwezekano wa kuendelea kutumia timu ile na kuongeza timu nyingine ambayo itaonekana kwamba inaweza kufikisha mahali pake. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nikupongeze sana, mpongeze sana rais, nikuombe sana kupitia leo katika kikao hichi umpe shukrani zetu wachimbaji wa mkoa wa Manyara, mkuu wetu wa mkoa wa Manyara, naye pia atafikisha kwa Mheshimiwa Rais kwamba tuko pamoja, tunahakikisha tutafanya vizuri ili kufikia ile malengo, kwa sababu yeye amependa sisi tufanikiwe na tuko tayari kuhakikisha kwamba tunafanya ili tufanikiwe, ili tuwe mabilionea wengi kama ambavyo amekuwa akisema. Baada ya kusema hayo.
Kaimu ofisa madini mkazi mkoa wa kimadini wa Simanjiro, Mhandisi Castro Madua amesema wamejipanga kuvuka lengo la makusanyo ya kodi ya shilingi bilioni 6.
Ya serikali Ambayo tumejiwekea kwa mwaka 2019 2020, ambapo kwa mwaka 2019 2020 katika mkoa wetu wa kimadini wa Simanjiro, serikali na wizara kwa ujumla, Tume ya Madini, tumepanga kukusanya shilingi bilioni 6 kwa ajili ya mapato ambayo yanatokana na madini. Kwa hiyo masoko haya ambayo tunayafungua yatatusaidia sisi kufanikisha malengo yetu. Tunawasogezea huduma wateja wetu ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu kupata masoko. Sasa masoko yatakuwa karibu, wataleta madini, na hii zana ya kutorosha madini kwa ajili ya usumbufu wa sehemu gani waende wakauze madini itakuwa imekwisha, na serikali kwa kiasi kikubwa itanufaika na mapato yatokanayo na madini na kufanikisha hilo lengo la ukusanyaji wa bilioni 6 ya mwaka 2019 2020.
Kwa upande wao, katibu wa CCM wa wilaya Simanjiro Ali Kidunda na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Simanjiro Sendeu Laiza wamepongeza hatua hiyo, kwani itaongeza tija kwa wachimbaji na wanunuzi.
Sasa kutekeleza yale matakwa ya maelekezo ya Rais juu ya kila wilaya kufungua masoko ya madini. Mimi binafsi ni mgeni sana wa mambo haya, naweza hata nikalikuta nikalitupa. Nimejaribu kushangaa shangaa hapo, lakini naamini kupitia soko hili watu wa Orkesumet ambao ndo makao makuu ya wilaya, nilikuwa naambia watu wa Mererani ambao tumesalimiana asubuhi kwamba hapa ndo makao makuu ya wilaya, lakini ni kama kijijini, ni tofauti na Mererani ambako ni mji mdogo tu, lakini ni mkubwa kuliko makao makuu ya wilaya. Lakini wape salama watu wa Mererani. Changamoto ambayo inatukuta hapa leo sisi Orkesumet kwa siku ya Jumatatu tunakuwepo na gulio.
Tuitumie fursa hii vizuri kuwekeza, kuleta madini, serikali iweze kupata kodi ili basi halmashauri yetu ipate kuinuka na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongera sana na kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya madiwani wote sisi tunakuunga mkono na tunakuhakikishia ushirikiano wa kutosha. Asanteni sana.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.